Haka kamwisho haka ndo kazuri sana, ndo kamuhimu sana. Hizi zingine tukianza itakuwa ni ndefu, tutaweza kumaliza kwa muda huu. Tugusie tu ya tano hii ya mwisho. Kwa mtiririko kama umeshaanza kuandika, maana utaandika kama ya pili, maana ya kwanza tumeshaangalia kupitia kwa watumishi wengine wa Mungu, tukaangalia mifano mingi kabisa. Sasa kwa jioni tuangalie kwa njia ya ushuhuda wa Roho Mtakatifu. Kwa njia ya ushuhuda wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kama nilivyokuambia pale mwanzoni, nikakwambia hizi nyakati tulizopo ni nyakati ambazo Mungu anasema, yani yuko wazi, yuko wazi sana nyakati hizi. Lakini zilinenwa huko na manabii na walitamani sana kwamba angalau wangekuwepo kwenye hizi nyakati, lakini hawakupata hiyo nafasi. Lakini tukamwona Yoeli anasema kwenye Yoeli 2:28 kwamba Bwana anasema, na itakuwa katika nyakati za mwisho, siku za mwisho, Bwana atamwachilia Roho wake, atamwagwa huyo Roho Mtakatifu, atamwagwa juu ya wote wenye mwili. Kwa hiyo upatikanaji wake unakuwa kama ni rahisi, lakini nikakwambia pamoja na urahisi huo bado kuna mambo ambayo Bwana ameyafunga kwa watumishi wa Mungu. Lazima uyapate hayo kupitia kwa watumishi wa Mungu. Isingekuwepo hivyo, maana yake hawa watumishi wa Mungu wasingekuwa na kazi. Kwa tukaangalia mifano kadhaa. Sasa leo tunaangalia hiyo ya ushuhuda wa Roho Mtakatifu. Kwa Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, uwepo wa Roho Mtakatifu ukiwa na wewe kwenye maisha yako, huwa anazungumza, huwa anazungumza. Lakini kuna njia ambayo anakuwa anaitumia, anaachilia ushuhuda. So unajua mwanadamu alivyotengenezwa, tunasema kuna roho, nafsi na mwili, si ndio? Na Mungu alipokuwa anamfanya mtu, ile ya kwanza inayoonekana kwenye Mwanzo 1, utaona akasema tumfanye mtu kwa mfano wetu. Kwa ile ni roho inayozungumzwa pale. Ukija kuona kwenye Mwanzo 2 inakuja kuonekana lisanamu la mtu ambalo alikuwa na uhai, ila akaja Mungu akapulizia pumzi ya uhai. Maana yake yule mtu roho aliyetengenezwa kwenye Mwanzo 1 anaingia ndani ya mtu huyu ambaye ni sanamu hili lisilokuwa na uhai kwenye Mwanzo 2, anaingia huko ndani. Ndio maana ukifa wewe, mtu yule sanamu huyu wa udongo huyu anabaki wapi? Chini, anarudishwa mavumbini alikotoka. Kale kajamaa kandani kanaondoka. Kwa kakiondoka kanaenda kwenye maisha mengine. Kale waga akafi. Kwa maisha yake ni ya milele, na ndo wewe ndo wewe sasa unaondoka. Kwa unakoenda itategemeana na ulikuandaa sasa hivi, kabla hujafa, kabla hujaondoka, inategemeana umeandaa kwenda wapi. Kwa kama uliandaa unakwenda kwenye uzima wa milele, utaenda kule. Kama maandalizi yako yalikaa ukajiandalia mwenyewe kwenda kwenye moto wa milele, na kwenye utaenda kule. Kwa maisha ya kote kuwili, kote kote kwa kuwili kuna umilele. Utakuwa maisha ya uzima wa milele, utaenda kwenye mateso, kwenye moto wa milele. Hasa Roho Mtakatifu anachokifanya akiwa ndani ya huyu mtu, akimkalia huyu mtu, huwa kuna maelekezo anakuwa anaachilia, na anakuwa anaachilia, anaenda anajifungamanisha na ile roho ya mtu, kale nilikosema kale kandani, kwa nini anajifungamanisha nako, alafu anakuwa anatoa maelekezo. Hasa maelekezo yake muda mwingine anakuwa ni ya polepole au ni ya upole, ya niseme ni ya upole, yani very calm, yani anaachilia kwa utaratibu kabisa. Kwa lazima uwe makini kumsikiliza, vinginevyo utakuwa una lose point. Na muda mwingine ni rahisi sana mtu kuchanganya ukajua ni wewe, kumbe ni yeye. Yaani ukajua nimewaza tu mimi, kumbe ni yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi wakati Mungu ananifundisha na kufundisha kwenye hizi njia, hii njia niliona kidogo ilikuwa kama ni ngumu, kwa sababu pia nikagundua kuna vitu ambavyo Mungu anakuwa anasema na mimi sijui kama ni Mungu amesema, mimi nikajua ni mawazo yangu, kumbe yeye amefanyaje? Amesema. Ninaporudi kuja kuuliza mbona Haujaniambia, anasema nimeshasema. Sasa unajua nilisema wapi? Ndo anakukumbusha nilisema hapa. Kwa unakumbuka muda ule ilipokuwa inakuja ile message, wewe unaona kama ni nini? Ni kitu cha kawaida tu. Kwa kuna kama vindicator, ukifanya kitu na kama kinakataa, kuna kama taa nyekundu zinakupigia kwamba hii si hiki fanya, hiki fanya, hiki fanya, hiki hiki. Kwa ukielewa sasa hapo utaongezeka katika kuelewa, utaongezeka katika kuelewa, kumuelewa huyu Roho Mtakatifu anashuhudia pamoja na roho zetu. Kitabu kile cha Warumi 8, kitabu kile cha Warumi 8:16, Warumi 8:16, Warumi 8:16 anasema Roho mwenyewe. Utaona ile R inaanza kwa R kubwa, kara kadogo ni kale karoho ambako nilikuwa nasema kanakuwa kwako, yani ni wewe. Kwa anasema Roho mwenyewe, kwa Roho Mtakatifu mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Kwa anaweza akakushuhudia. Kuna sauti inakuja kwako, lakini napitia huko ndani, anafungamana na utu wako wa ndani, unasikia, anashuhudia. Kwa kuna muda kabisa anashuhudia matendo yako kwamba hapa niko na Mungu sawa sawa, hapa nimeenda wrong track, hapa nimetoka nje ya mstari, hiki nimefanya. Ndio maana kuna kitu kikifanya Roho Mtakatifu anakupa kujuta, hakumetengeneza. Ndio maana mtu mwenye Roho Mtakatifu sijajua labda afanyaje, lakini hawezi kastahimili kama kweli yuko ndani yako na ukaleta shida ukafanya kitu kibaya, atakurudisha tu kwenye njia. Utakuwa mjanja, utakuwa mjanja, utaenda huko, lakini atakurudisha tu kwenye njia. Na kitu ambacho anakuwa anaweka ndani yako ni kutii, yani kutii ile sauti yake anayosema. Kwa anasema yeye pia hushuhudia pamoja na roho zetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiangalia hiyo hiyo Warumi 8:26 inazungumzia kwa habari ya kutubebea mizigo. Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Kitu gani nataka hapo endelee kuelewa? Huwa anavaa, yani anatuvaa sisi, anavaa utu wetu. Anavaa utu wetu. Mahali ambapo wewe hauwezi, yeye anaingia, anavaa utu wako. Ndio maana hata hapa wakati tunafanya hii ibada ya kuachilia sadaka zetu hizi, kuna mtu anasema nimesikia. Kwa na wewe mpaka umechukua hiyo hatua, yaani umesikia, kuna kitu umesikia. Kuna kitu umesikia. Sasa sio mpaka mmoja akwambie, wewe nenda pale katoke fulani. Yaani ndani yako umesikia, umesikia. Bwana Yesu asifiwe. Najua hapa kumekuja hapa mbele, maana yake mmeanza na kubagaini huko ndani. Si ndio? Mpaka ulifika hapa, yaani maana yake mmebagaini. Hiyo hiyo sauti yani ilikuja kwamba nenda na wewe katoa. Mimi siendi. Tumeendelea kuimba wimbo hapa. Mimi nimesema hivi siendi. Leo napiga tu. Tengeneza njia. Anakuja tena, nimekwambia katoa. Mimi siendi, hela yenyewe sina. Yaani na mitihani kisha nasafiri. Nauli hata haitoshi, sina. Unaimba anakuambia nimekwambia katoe. Sasa nitoe shilingi ngapi? Hapa ni 50,000 tu. Katoe 30,000. Hiyo ni kubwa mno. Unaendelea kuimba. Sisi hatujui wewe uko ndani unafanyaje? Yaani kuna vitu vinaendelea, laiti vingekuwa ni kama vyuma, vyuma vingesagika hapa.